Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika wiki ya wanawake tarehe mosi ya mwezi wa 3 Machi ya 2025, ambapo ndio siku rasmi tunapofungua wanasema jamvi la wanawake duniani. Na sisi kama Asili Yetu TV tumejikita kuhakikisha kwamba sasa tunakusogezea wale wajasiriamali ambao wameshapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine katika kujikwamua na maisha yao ya kila siku. Karibu Asili Yetu TV, karibu kuungana pamoja nasi, karibu kushuhudia haya ambayo yatajiri katika wiki ya wanawake Tanzania kwa ujumla. Lakini sisi Kinjombe basi tunakusogezea baadhi ya hawa ambao watapata nafasi ya kuungana pamoja nasi kupitia Asili Yetu TV. Shukrani tu kwa wadau wote ambao wanatuunga mkono kutusapoti, lakini pia kusubscribe channel yetu na kuendelea kuungana na familia nzima ya Asili Yetu TV. Lakini kama ndo kwanza unakuja pamoja kwa mara ya kwanza kwenye mkoa wa Njombe, sehemu pekee ambayo kufikia EFN Lodge, ambao wao wamekufungia hita automatiki za joto kuhakikisha kwamba unaepukana na baridi la Njombe. Lakini kama wewe ni mfugaji unafuga katika misingi ya kienyeji, ni muda wako pia kuungana nao. Shizia Veterinary Center, hawa wanapatikana pale Mgendela, njia panda ya Ngwaranga au Kihesa, au unawapata nao watakupa huduma za mifugo lakini pia bila kusahau tiba zao na ushauri wanakupa bure kabisa. Lakini kwa wewe ambao ndo kwanza uko katika mkoa wa Njombe umeamua kuburudika, kinywaji pekee ni Hombolo Wine. Unakuwa una enjoy nao kutoka pale Dodoma Tanzania, na si wanakuwa wanatupa burudani kupitia Asili Yetu TV. Bwana, ungana nami mpaka mwisho kuhakikisha kwamba nakurejeshea na kuungana pamoja nawe. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko nao Uncle G, na hii ni Asili Yetu TV, wiki ya wanawake Tanzania. Kinjombe tuko naye wa kwanza kutufungulia juba letu la wiki ya wanawake, tuko naye, atajitambulisha na tutakwenda kuungana naye kwenye story za kiburudani zaidi, lakini tupo kwenye upande wa kiuchumi kuhakikisha kwamba tunatoka hatua moja kwenda nyingine kwa wajasiriamali hawa waliojikwamua. Tuko naye hapa mwanamama, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Niko fresh.
Asante. Kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV tunaomba ujitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Catherine Beno Milinga, maarufu kwa jina la Mama Mngoni.
Catherine Mbeno Milinda, mwenyeji wa Njombe hapa.
Hapana, mimi ni Mngoni wa Songea.
Ngoni Songea hiyo.
Shule ya Tanga.
Okay. Tunataka kujua Njombe umekuja mwaka gani?
Njombe nimekuja 2006.
2006. Mpaka leo kitambo. Miaka kama 10 na hiyo 2014, 14.
Kumi na 14.
Okay. Miaka 14 Njombe, tunataka kujua sasa wewe kama mwanamke wa kwanza kutufungulia jamvi la wanawake kwenye wiki ya wanawake unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara ya mamalishe pamoja na vinywaji.
Mama lishe na vinywaji. Miaka 14 ukiwa Njombe, tunataka kujua ulifika na kuanza au ulikuja ukiwa tayari? Tunataka kujua ulianza mwaka gani, yani tafsiri yake.
Nilifika kwa kufanya kazi kwa watu.
Okay.
Sikufika na kuanza. Nilifika nilikuwa nafanya kazi kwa watu, ukiniambia kadeki, naenda kudeki, kafue, naenda kufua, kuna majani kwenye upeno hapa naenda kasafisha, naenda kusafisha. Baadaye zile hela nikakusanya, nikaanza kupika vitumbua. Nikatembeza vitumbua, baadaye nikafikisha mtaji, nikawa na 150,000.
Okay.
Nikafungua mgahawa ukiwa na kiti kimoja, meza moja, sufuria 4, maeneo ya Edina.
Dina. Okay. Tunataka kujua sasa rasmi ukaingia kwenye biashara ya mgahawa kama kuuza chakula ukiwa na meza yako moja nini, ilikuwa mwaka gani sasa?
2007.
2007. Ndio unaanza sasa.
Unaanza sasa rasmi.
Tunataka kujua kipi kilikusukuma wewe sasa kuingia kwenye biashara ya chakula baada ya kupata mtaji mdogo huo, kwani usiingie kwenye biashara zingine? Kipi uliona kwamba kina tija wewe kuingia kwenye biashara ya chakula?
Niliona kina tija kwa sababu nilianza biashara nikiwa darasa la kwanza, nilikuwa napika maandazi, nilikuwa napika mabumunda yale ya kuchanganya ndizi pamoja na unga wa muhogo. Ili nilikuwa najikimu kwa ajili ya madaftari.
Ina maana hapo sasa ukiwa Songea sasa.
Na hapo nikiwa Songea. Baadaye nikaenda Dar es Salaam.
Nikafanya hiyo biashara pale uwanja wa ndege, nilikuwa na mgahawa pale ndani. Wanavoanza kusema panatakiwa kuvunjwa na sisi tukatakiwa tutolewe.
Okay.
Na nikapata changamoto, mwanaume akatoroka. Akaniacha Dar es Salaam nikiwa na familia, nikaja Njombe. Ndo nilipata hiyo changamoto. Nilivyokuja Njombe nikaanza hizo kazi kama nilivyojieleza mwanzo, kufua, kudeki. Kwa hiyo hobi ya kuendelea na biashara ya chakula nilikuwa nayo toka nikiwa mdogo.
Okay. Tunataka kujua sasa, umeanza na mtaji wa shilingi 150,000, lakini ukiwa na meza moja pamoja na kiti chako tayari. Ulijikita zaidi kwenye nini sasa wakati unaanza chai, au ulianza mandazi peke yao, au ulianza na chakula kabisa ubwabwa ukapika au ilikuwa?
Nilianza kupika chai na maandazi asubuhi na kande. Pamoja na mchana nilikuwa napika chakula kama kawaida, wali nyama na wali maharage.
Tunataka kujua kwenye shilingi 100,000 kwamba uligawanya 100,000 kutoa na kodi ya nyumba hapo hapo, au ulipata mtu akakudhamini chumba alafu akakwambia sasa huyu mtaji wako anza nao kwanza ili ukue, kwa sababu ni hela ndogo.
Wakati huo kodi ya nyumba nilikuwa nimeshalipa, ilikuwa 60,000.
Okay. Tunataka kujua sasa mwendelezo sasa, mambo yakaendaje?
Namshukuru Mungu aliweka mkono wake pale nilipoweka 150,000. Nilianza nikiwa sina mfanyakazi, nikaendelea na biashara ikawa inakuwa, na baadaye nikawa na wafanyakazi na biashara ikakua ikakua, nikapata sehemu nyingine kubwa maeneo ya NBC pale, mpaka sasa niko pale.
Okay. NBC.
Maeneo opposite na NBC, biashara ikakua. Ilivyokuwa pale nikapata maeneo mengine, nikaongeza tena kutokana na kipato kilikuwa kinaongezeka.
Okay.
Nikafungua J Square jikoni, nilikuwa na jiko kule. Baadaye nikaja nikapata changamoto ya afya. Nilipata kansa ya ziwa.
Pole sana.
Kama miaka 4 nimeishi mazingira magumu sana. Yale ya kwamba unauza hela unatakiwa ununue dawa. Unauza, hapo ndo nilipopata changamoto ya kuingia kwenye madeni. Unakopa sehemu yoyote ili mradi kwa wakati ule upate dawa au kwa wakati ule upate hela kwa ajili ya matumizi ya watoto shuleni. Maana hapo nilikuwa tena niko mwenyewe kama baba, kama mama na watoto watano. Kitu ninachomshukuru Mungu kwenye biashara yangu ya chakula, pamoja na hizo changamoto zote, nimesomesha watoto wangu wote watano.
Okay.
Wote watano.
Tunapenda kujua watoto watano, wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike watatu, wa kiume wawili.
Na wa mwisho sasa ambaye ana umri gani?
Ana miaka 18, yupo chuo mwaka wa pili.
Okay, ni mtu mzima kabisa.
Ni mtu mzima yeye.
Okay, hongera. Tunataka kujua sasa mwendelezo mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Mpaka sasa hivi nimefikia, nimefungua biashara nyingine. J Square niliachana nako, nikaja mitaa Vegas, nikapata jiko liko pabu. Nikafanya fanya biashara, lakini baadaye nikajitanua zaidi, nikapata pale Dani Pub na ambapo nipo mpaka sasa hivi.
Okay.
Naendelea na biashara ya chakula na vinywaji, kwa sababu wakati nipo liko nilikuwa nauza tu chakula nje.
Asante. Historia ni kwamba umeanza mtaji wa shilingi 100,000 na tunataka kujua mpaka sasa hivi mtaji pamoja na changamoto ulizozipitia za afya na nini, mpaka sasa hivi mtaji umefikia kiasi gani?
Mtaji wangu sasa hivi umefikia milioni 6.
Milioni 6. Hongera.
Asante.
Tunataka kujua sasa milioni 6 ni mtaji ambao umetanuka. Tunaamini kwamba una wahudumu au wasaidizi ili kuboresha, una wasaidizi wangapi?
Nina wasaidizi, mchana wanaingia watatu, usiku wanaingia watatu.
Ina maana jumla 6.
6.
Okay, wasaidizi 6 ni watu wengi. Tunataka kujua sasa changamoto unazopitia, kwa sababu mbali na kukuza mtaji na nini, lakini bado unapoongeza watu kama wasaidizi kunakuwa na changamoto za hapa na pale.
Changamoto zinakuwepo kwenye biashara ya chakula. Kwanza unatakiwa uwe msafi. Sasa unaweza ukapata msichana yani ni mchafu kiasi kwamba ni yani, alafu muda mwingine unamuonea huruma ukiangalia maisha ulioishi wewe, kumfukuza tena unaona tena ni shida. Kwa hiyo nayo inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo inabidi kuanza kumpa elimu sasa.
Inabidi uanze kumpa elimu badala ya muda huo unatakiwa ufanye kazi, lakini unatakiwa umpe yeye elimu. Na kuna muda unapata changamoto, kwa mfano upande wa vinywaji. Anakuja mteja anakunywa, unamhudumia bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu, bia ya nne, bia ya tano, anakuambia mimi sina hela nitakuletea kesho. Wakati huo hilo kreti la bia wewe faida yako ni shilingi 6,000 au shilingi 4,000, lakini mtu amekunywa mpaka mtaji. Kwa hiyo changamoto zipo, tunavumilia nazo kutokana na nini?
Okay.
Ndivyo biashara jinsi inavyotakiwa, kwa sababu usipokuwa mvumilivu katika biashara huwezi kufika.
Okay. Tunakuja kwenye upande wa Wa vinywaji tunataka kujua una uzoefu gani au umeingia baada ya kutanua wigo ukaona mtu akila chakula asiende kuagiza kinywaji mbali.
Kwenye biashara ya vinywaji nimeingia, yani kwanza nimshukuru sana mtu mmoja anaitwa Meliki. Alinipa jiko tu pale nje. Nafikiri umefika pale. Baadaye akaniambia hivi, weka bia 2 3 ndani ili mtu anapokula asipate muda wa kwenda kunywa sehemu nyingine, na weka hata kreti 2 hata kreti 3. Kwa hiyo kile kitu kikanipa hamasa, na nilivyokuwa naweka kreti 2 kreti 3 nikaona kweli wateja ile habari ya kunituma kanichukulia bia sehemu fulani, kanichukulia hichi sehemu fulani inakuwa hakuna. Ila wazo la vinywaji mimi mwenyewe sikuwa nalo, ila Meliki ndo amenifanya nikapata hilo wazo la kuweka vinywaji.
Okay. Wamama wengi wamekuwa wagumu sana kwenye kujikwamua kiujasiriamali wenyewe, na wengi wanakimbilia sana kufanya shughuli zingine za kuajiriwa of course, lakini wewe uliajiriwa kwa muda mfupi na kukimbilia kujiajiri mwenyewe na umeenda mbali zaidi, imefikia mahali sasa unaanza kusaidia na wengine. Tunataka kujua hawa ambao unawasaidia, unaajiri mtu yoyote au umependekeza pale ambapo wewe wale wenye changamoto kama za kwako waliopitia? Kuna mtu mwingine labda ameguswa, yeye anataka aende na kukwamua wale ambao walipitia changamoto kama yeye.
Mimi napenda kuajiri mtu yeyote, lakini zaidi ni wale waliopitia changamoto, na huwa nawajenga. Kama mabinti wengi wametoka mikononi mwangu, wameolewa, wameenda huko wamefungua biashara zao kutokana na jinsi mimi ninavyowatengeneza pale jikoni. Huwa napenda kumuelekeza mtu, yani shida, kuna muda unapata shida mpaka unafika mahali yani mtu mwingine hakuelewi. Lakini sasa kwa sababu mimi nimepita huko, unamuona kabisa huyu binti hataki kuoga, hataki hichi, hataki hichi. Yani yeye hajui kwa kujiweka kwake smart ndio tutauza chakula na mazingira ya kazi anatakiwa yawe smart, yeye anakuwa hajui. Ila napenda sana kwa ajili yani yule mtu ambaye ninajua kwamba na yeye amepitia changamoto za maisha, ila sasa natakiwa tuende naye mchaka mchaka ili tuweze kufikia lengo.
Okay.
Na ndio maana sikupenda kuajiriwa, kwa sababu mimi nimeajiri ila sijapenda kuajiriwa kutokana na nini? Toka darasa la kwanza najitegemea mpaka darasa la 7. Sasa kwenda kukua chini ya mtu kwangu naona kwangu ni ngumu.
Okay.
Na hata watoto wangu wote nimewafundisha ujasiriamali, hata wapo wengine tayari ni watumishi na lakini ni wajasiriamali.
Okay. Tupo kwenye wiki ya wanawake na wewe ni wa kwanza kutufungulia jamvi hili la wiki ya wanawake kwa hapa Asili Yetu TV. Kuna kipi sasa umekiandaa ambacho kitakwenda kuwapa motisha wanawake wenzio kwenye wiki hii? Maana kilele chake ni tarehe 8. Wewe kuna kipi ambacho umetuandalia?
Mimi nimeandaa event tarehe 7 mwezi wa 3 ili lengo langu kuboresha biashara yangu, kutangaza biashara yangu, pia kutakuwa na historia ya maisha yangu. Yani kila mtu awe anajua kwenye biashara tunatakiwa tuwe wavumilivu kiasi gani. Na hata wanawake wenzetu tunavyowaona kwenye mitandao, sio kwamba wanacho kikubwa, hata we mdogo unaweza kukifanya kitu chako maadamu umezamilia kutoka ndani ya moyo wako, ili uweze kujifunza kitu na uweze kuendelea mbele zaidi. Kwa sababu ninaweza mimi nikawa nimejua hapa, lakini kumbe kuna mwingine kupitia event yangu ataniambia fanya na hiki, fanya na hiki, fanya na hiki. Hapa umekosea hiki, hapa weka hiki hivi.
Okay. Tarehe 7, leo ni tarehe mosi, bado tuna siku kama 6. Sio mbali, lakini tunataka kujua lengo umesema kwanza ni kutangaza biashara yako, lakini watu kufahamu na waone changamoto unazopitia na kukushauri. Tunataka kujua labda kuna watu wamekuunga mkono au kuna vitu gani ambavyo umeviweka pale, labda kuna burudani, kuna tumezoea mambo ya event na mambo mengi. Wewe sijajua ukako umeipanga pangaje?
Burudani ipo, hususani ngoma ya Kingoni itakuwepo, na kuna mziki tu wa kawaida, na mgeni rasmi nafikiri kesho tarehe 2 nitatangaza rasmi ni nani, kwa sababu ninatamani jambo langu lifike mbali na nahitaji historia vile vile ya maisha yangu kwa sababu nimepita.
Okay. Okay. Umesema kuna burudani lakini umegusia ngoma ya Kingoni kwamba watakuwepo. Kwa nini Wangoni? Na Wangoni wote tunapenda kujua wanatoka kule Ungonini au ni umechukua wa hapa hapa ambayo wameshakimbilia huku Njombe?
Hapana, wanatoka Ungonini waje wanisapoti mi dada yao Songea kabisa, na waje waone kumbe dada, sisi Wangoni tuna historia moja, tunaelewekaga kwamba sisi ni, sijui nitumie kauli gani, kwamba sisi yani wazinzi sana.
Songea kabisa.
Lakini nataka waje waone mi Njombe siishi kwa uzinzi. Njombe nimekuja kutafuta pesa, nafanya biashara, waone kwamba nafanya biashara.
Kwa lengo pia ni kuwaaminisha ujumbe kule nyumbani kwamba Tunaweza kufanya vitu vingine tofauti na watu wanavyotufikiria.
Nyumbani kwamba Wanavyotufikiria, na vile vile hata wa hapa wanaotuona kwamba sisi Wangoni ni watu wa aina fulani, waone sio kila Mngoni yuko hivyo.
Okay. Na nafikiri sijaona sana Wangoni wengi tunaamini wakitoka kule kuja hususan mikoa ya jirani huku, wengi wamekimbilia kwenye kuajiriwa sana, utakuta wameajiriwa kwenye klabu kubwa kubwa na nini. Wao mkija kwa tofauti. Tunataka kujua upande wa event yako sasa. Umesema event, ina maana event ni kama vile sherehe. Labda kuna mwaliko maalum, kadi nini ambazo zimeandaliwa, au kuna tunasema kamati maalum sasa ambayo imeandaa event hiyo.
Mimi sikuwa na kamati. Kamati ni kichwa changu na wazo langu nilivyolipata, na mtoto wangu yupo wa nne kuzaliwa, amesoma computer engineering. Nilipomshirikisha hilo wazo akaniambia, mama, hebu fanya kitu ambacho mtu mwingine ajifunze. Mimi napenda mitandao. Sasa yeye huwa anaonaga tu na post nimecheza TikTok, nimefanya hivi, nimefanya hivi, akaniambia hamna mama, saizi post hivi, boresha biashara. Sijatengeneza kadi. Ninachomshukuru Mungu, kile kitu nilichoposti kwenye mitandao, watu wengi wakanifuata, mimi nitakusupport na hiki, mimi nitakusupport na hiki, hususani mwenyekiti wa halmashauri ya mji akaniambia nitakusupport kwa crate 3 na tayari ameshanisupport. Kuna dada mmoja simfahamu anaitwa Tesa, tupo naye kwenye grupu la siasa. Akaniambia nakusupport crate 10, tayari ameshaniwezesha. Kwa kila mtu naona ananiambia nitakusupport, nitakusupport.
Okay.
Japokuwa lengo la event yangu haikuwa kwamba niombe mchango kwa mtu.
No.
Lengo la event yangu ilikuwa kwamba niboreshe biashara yangu. Mtu anayekuja kunisupport akinunua soda, akinunua maji, akinunua chakula, maana nategemea ile siku nitatengeneza vyakula vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo akija pale akinunua, yeye anakuwa amenisupport mimi.
Okay. Tunataka kujua sasa kilele, umesema wewe ni tarehe 7.
Tarehe 7.
Tarehe 7. Muda. Tunataka kujua muda ni saa ngapi na lakini pia vitu gani ambavyo vitapatikana kwa muda huu kwamba sasa ndo watu waje. Unajua kuna kile kilele cha event sasa.
Kuanzia asubuhi kitapatikana pale asubuhi, kutakuwa na kande, kongoro, supu ya kuku wa kienyeji, kutakuwa na supu ya mkia, kutakuwa na Wabena, chakula cha Wabena wanaita msapulu. Kutakuwa na numbu. Mchana kutakuwa na wali, ugali wa ulezi, wa muogo, vile vyakula vya asili, samaki, nyama, kuku.
Hiyo ndo mchana.
Hiyo ndo mchana. Sherehe yangu rasmi nategemea ianze saa 10.
Saa 10.
Ambapo wale wageni, hata mgeni mwalikwa na wale wengine, sherehe rasmi ianze saa 10.
Okay. Umetaja aina vingi ya vyakula lakini tumeona umeegemea zaidi kwenye vyakula vya asili. Kwa nini? Hatujasikia baga, hatujasikia nini?
Toka nimeanza biashara nimeegemea sana huko. Na wanaonifahamu wananifahamu. Ukitaka kambale kwa Mngoni utapata huko. Hawajawahi kusikia nimepika sijui baga, sijui vitu hivyo, huwa sipika. Napika vile vitu, yani ndio maana nikasema naboresha kwa kile ambacho huwa nakifanya ndani ya ofisi yangu.
Okay.
Kwa sababu hivyo vyote nilivyokutajia ndio huwa napika ndani ya ofisi yangu.
Okay. Tumepata hizo, lakini tunataka kujua sasa kwenye upande wa hivi vyakula vinakuwa vitauzwa labda kwa bei maalum kwa sababu ni event, au ni bei ambayo itakuwa ndo bei elekezi ambayo itakuwa inazunguka kila siku. Tunataka kujua hapo.
Ni bei ambayo itakuwa inazunguka kila siku, kwa sababu lengo langu sio kwamba watu wale siku ile tu, nataka iwe endelevu.
Okay. Kwa hiyo kuna vitu gani ambavyo tunasema vitapatikana kwa siku ile peke yake ambaye siku nyingine havitapatikana sasa?
Numbu, kuna chakula cha kwetu kule kinaitwa mangatumbu. Kwa ile siku vitapatikana, ila siku nyingine havitapatikana.
Asante. Tumeona kwamba umegusia upande wa ngoma za asili, umesema kuna Wangoni. Lakini tukija kwenye upande sasa wa wale watu ambaye wanapenda pia burudani za kisasa zaidi kama waimbaji wa kileo au wa Bongo Flava na wengine, vipi upande huu wa burudani au DJ tu atafanya mambo?
DJ tu atafanya mambo yake.
Kwa hiyo umeamua kujikita kwenye upande wa asili tu.
Mimi nimeamua nijikite upande wa asili kwa sababu vitu hata ninavyopika pale asilimia kubwa ni vya asili.
No.
Okay. Umesema kesho utamtambulisha mgeni rasmi, lakini tunataka kujua basi baadhi ya watu maarufu ambao watafika pale kujumuika kwenye kilele cha event yako.
Rasmi. Naona ni mapema kuwataja kwa sababu nimeahidiwa na watu wengi kwamba nitafika, akiwemo Mgimba, mwenyekiti wa halmashauri ya mji, katibu wa mbunge Makambako. Yaani wengine nawasahau, maana huwa nachiti nayo kwenye WhatsApp.
Okay.
Nimeahidiwa na watu wengi. Watu wengi nimeahidiwa kwamba watakuja kwa sababu walizoea Njombe kuona kwamba kuna event za kwenye mabasi, sijui wapi nani msanii amekuja nini. Hichi kitu kwangu wanakiona ni kigeni, kwa hiyo wanatamani wafike waone na wanisupport pale wanapoona nimepungukia.
Kigeni. Asante. Inaonekana kuna baadhi ya watu wameonyesha sana nguvu ya kukushika mkono. Tunataka kujua umaarufu wa kufanya wewe watu wa kuamini na wa kukufahamu kwa haraka zaidi ni kupitia mitandao, ucheshi au biashara yako imekukutanisha na watu tofauti tofauti?
Biashara yangu imenikutanisha na watu tofauti tofauti. Pia nao ucheshi unachangia. Kwa sababu unaweza ukawa na biashara mtu akaja muda wote wewe uko kwa hiyo mtu atakula kesho hawezi kurudi tena. Lakini akija pale mnapiga story nini anakula bwana ipo hivi sawa kesho kesho sawa.
Asante. Tumezoea kwenye event kama hizi za kutangaza biashara au kutangaza mazingira yako ya kazi ya kila siku, watu huwa wanaita vyombo vya habari vya hapa na pale na mambo mengine mengi tu kwa ajili ya kuinua ule mwitikio wa watu. Upande wako wewe, labda kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vitahusika moja kwa moja ili kukutana na hawa wadau kwa ajili ya kujumuika nao kwa pamoja?
Ndio, Asili TV ndio chombo cha kwanza ambacho nimeweza kufanya nacho mahojiano na makubaliano kwamba wao watahusika kwenye event yangu kurusha matukio yangu moja kwa moja.
Okay.
Pia nimepigiwa simu na mwandishi wa habari wa ITV kwamba anahitaji kuniona.
Okay.
Na nikapigiwa simu tena na mwandishi wa habari wa Kings kwamba anahitaji kuniona, lakini kwa sababu Asili TV niliiweka namba 1 kutokana na vile jinsi nilivyokuwa na ukaribu nao. Kwa hiyo kitu ambacho nina uhakika nacho kwa sasa ni Asili TV kwanza.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, sisi kama Asili Yetu TV umeambiwa kwamba tutakuwa moja kwa moja mubashara kuhakikisha kwamba event ile tutakusogezea yote kwenye channel yetu pendwa ili uweze kuishuhudia mwanzo mpaka mwisho. Lakini ni wiki ya wanawake duniani, tumeanza na Mama Mngoni. Tuko naye ni mwanamke mjasiriamali wa kwanza kuonyesha utofauti, lakini amekuja kama upande wa asili fulani. Umeambiwa vyakula vingi vya asili, ametaja asili ya makabila kama matatu manne. Ameanzia Wangoni, amekuja upande wa mkoa wa Njombe, amegusia gusia huku kidogo, tumeona mpaka Numbu zitakuwepo. Ni wewe wakati wako sasa kujumuika pamoja nasi kwenye kilele tarehe 7 ya mwezi huu wa 3. Itakuwa siku ya Jumamosi. Tutajumuika pale wote. Tunataka kujua mengi, tutaendelea kujulishana kupitia Asili Yetu TV kuanzia leo, uwe karibu. Lakini neno la mwisho, unampa ujumbe gani huyu ambaye anajiandaa kujumuika pamoja nasi kwenye siku ya kilele cha tarehe 7?
Ujumbe ninaompa mtu yoyote atakayeunganika, atakayekuja kwenye event yangu, yani namshukuru na nawakaribisha ili tuweze kujifunza, kwa sababu kuna kitu kingine sikukiweka wazi.
Yeah.
Nimeandaa ma t-shirt.
Okay.
Hayo ma t-shirt ninaandika Mama Mngoni Day, ila nyuma naandika biashara yako wewe. Lengo wajasiriamali wadogo tubebane, tutangaziane biashara. Maana leo naweza nikafanya event mimi, kesho akafanya Kisafudi, kesho kutwa akafanya Joyce Madawa. Ni hivyo yani, nimeandaa hivyo na sitaki yani ionekane nijifanye mimi tu kama mimi. Nataka nipanue wigo na kwa wenzangu hata wanavyokuja pale waone huyu mwenzetu kumbe na sisi anajali kama wajasiriamali wadogo, lakini sio matajiri, wajasiriamali wadogo.
Okay. Kwa hiyo mbele zitaandikwa Nyuma zitaandikwa
Mama Mngoni Day. Jina la mhusika, kwa mfano Kisa Food.
Ambaye yani ni mjasiriamali mwenzie ambaye amekuunga mkono wewe sasa.
Atavaa yeye ni mjasiriamali
Okay. Yani lengo sio tu kujitangaza wewe, pia kumtangaza na mtu ambaye amekushika mkono kwenye upande wa ujasiriamali, kwamba mmeamua kujumuika kwa pamoja kama watu ambaye mnapambana sasa.
Ndio. Ndio.
Tunataka kujua hao ambao watajiunga pamoja na ni wanawake peke yao au pamoja na wanaume, umegusa kila mtu?
Mimi nimegusa kila mtu kwa sababu biashara ninayofanya mwanaume ni mteja, mwanamke ni mteja.
Okay. Asante. Tunataka kujua t-shirt hizo mpaka lini zitakuwa tayari? Tunapenda, tunatamani Asili Yetu TV zifike mpaka tarehe 3 zitakuwa tayari.
Tarehe 3. Zitakuwa tayari.
Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, huo ndio ujumbe kutoka kwake Mama Mngoni. Nashukuru kwamba utakuwa umepata vingi kiundani na utaendelea kuvipata kwa sababu kuanzia leo taarifa zote za Mama Mngoni Day zitakuwa zinapatikana kwenye channel ya Asili Yetu TV, grupu la WhatsApp kupitia Asili Yetu TV na sehemu zote ambapo tunajumuika. Basi shukrani kwa wote ambao umechukua muda wako kuitazama shughuli hii, na hii ndio ilikuwa ya kwanza kabisa siku ya leo ya tarehe mosi mwezi wa 3 2025. Endelea kuungana nasi. Shukrani kwa wadau wote ambao wanatushika mkono kupitia Asili Yetu TV. Shukrani kwake Hombolo Wine, tunakupa mkono wa baraka. Endelea kuenjoy kwenye wiki ya wanawake Tanzania kwa ujumla. Lakini pia EFN Lodge, endelea kuwa pamoja nasi, bila kumsahau EMS Technic Masters, endelea kuwa pamoja nasi. Naitwa Mzee wa Tatu, endelea kuitazama Asili Yetu TV. Nilikuwa naye Uncle G.